Kufanya mapenzi na watu kama nyinyi wao.
Oh, hii kuona tuona au ni au vipi?
Wewe nini wewe unadadasiwa
Shemeji kwa watu wanasema sela au vipi?
Mimi shemeji zangu sasa.
Wewe unatupa utupi.
Kwa hiyo
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Unatupa utupi.
Siwezi kufanya.
Si muelewa. Mke wangu mimi kila siku mnaongea jambo hilo hilo, mimi nakwambia. Mimi kulewa kwani kulewa kitu gani? Eh?
Kwani usiweze kubadilika? Kila siku unaniongopea unabadilika, kila siku unabadilika, mambo ni yale yale. Jana umeleta umelewa chaka hapa, hujitambui hujielewi. Maisha gani haya?
Kwani wewe ngoja kwanza, ngoja kwanza mke wangu.
Kila siku ya Mungu kelele tu kwa ajili ya kulewa wewe tu.
Mbona nataka mke wangu? Mke wangu. Sasa ndani tumeongea yameisha. Tunakuja hapa nje tena unanipiga makelele, unataka kunizalisha kwa majirani au? Mimi bwana mimi sipendi mambo hayo, umesikia?
Badilika basi mume wangu. Basi badilika, basi basi.
Mimi sipendi ujue.
Badilika basi.
Tumeongea ndani tumemaliza, tunakuja nje, oh si mume wangu mlevi sio nini?
Basi niahidi basi.
Ndio nini sasa?
Niahidi basi kama utabadilika.
Mambo ndo hayo bwana.
Niahidi basi.
Mimi nitabadilika mke wangu.
Basi niahidi.
Hivyo vitu vya kawaida wewe hujui mimi nafanya vile kwa sababu gani? Hapa mjini. Sawa mke wangu?
Sawa.
Mimi nitarudi. Naondoka kazini, nitakie heri, naenda kazini narudi, au sio mke wangu?
Kazi.
Mambo ndo kama hayo. Sasa kwa jinsi sasa ndo maisha gani kama hayo?
Penzi antena, sipo seti ni chenga,
Haya, basi mke wangu mimi naondoka. Haya, bye.
Leta zawadi eh.
Usijali.
nimeseti
Wewe hapa nyumbani. Ukisikia shangwe zinapigwa kwa wingi juu wanaume. Wewe semaje wewe? Sele. Sele. Semaje wewe? Sele. Oh, nimechoka. Wewe toka huko kazini. Lakini leo mambo yamepita huko. Oh, wewe. Ona. Na mke wangu. Njoo basi, mimi narudi, hata kunipokea utaki, unasahau sana.
Yaani bado umerudi tena umelewa. Mchana wa jua kali kama hili, umerudi umelewa. Angalia ulivyo, shati umeweka begani, kifua wazi, angalia jinsi ulivyo kweli jamani, si mambo kudhalilishana haya jamani.
Kwangu nakuzalisha nini?
Mume wa mtu kabisa hivyo, mchana huu jua kali.
Nakuzalisha nini?
Kwa hiyo ndio zawadi ulioniahidi utaniletea?
Kwangu shida yako na haraka sana, zaji kunani?
Uache kuniongopea ndani hujaingia na kwanza mimi natoka nje umeingia saa ngapi ndani?
Nisikilize na wewe, mimi unasema mimi ndio vibaya mimi.
Ndio utakuja kufanya vibaya. Badilika, hutaki kubadilika kila siku utakuja kufanya vibaya.
Nisubiri hapo hapo, nisubiri hapo.
Usiambiwe ukweli, ukiambiwa ukweli unakasirika. Maisha gani haya tunaishi humu ndani? Kila siku ya Mungu makelele.
Wewe mimi naambia mimi nafanya vibaya mimi.
Sasa hili jiko hapa linatoka nje na nini?
Sina umekuja nalo.
Hili jiko la nini linatoka nje sasa hizi?
Wewe mimi nafanya vibaya mimi. Mimi nafanya vibaya. Mimi nahangaika kwa maisha.
Haya mabegi sasa hizi ya nini?
Mimi nafanya vibaya mimi.
Sasa haya mabegi ya nini?
Shika wewe.
Mchana kama wewe begi la nini?
Shika, shika. Na jiko lako beba. Kwenu.
Maana mume wangu unanifukuza kisa nakwambia ukweli. Kisa kukwambia uache pombe, unanifukuza niondoke mimi.
Wewe niache mimi niishi na watu. Ndio nakwambia.
Unanifukuza niondoke kote kwa ajili ya kukwambia ukweli, unakwambia uache pombe, unakwambia mambo mabaya.
Wewe nakwambia nenda, nenda, usiende.
Sawa, sawa, mimi naondoka. Baki na hiyo mipombe yako.
Nakwambia.
Baki na hiyo mipombe yako.
Nini?
Baki na hiyo mipombe yako. Naondoka kwetu sijaua. Kwetu sijaua, naondoka.
Nenda ndio.
penzi antena, sipo seti ni chenga, kwako sipendi tena, nimeseti umevunja heshima, busara na mapenzi.
Hata hivyo nilikuwa nakusubiria wewe hapa.
Kweli Subira?
Ndiyo. Hata hivyo nimeamini kwamba unanipenda kwa sababu umefika hapa.
Kusema ukweli Subira, hata mimi ulivyoniita nikasema ngoja nifike tu muda maalum, kwa sababu Subira ninavyokuambia mimi nakupenda.
Basi sawa, nipo tayari kwa lolote utakaloniambia.
Kwa hiyo jamani, maneno yote yanakutoka kweli kwenye mdomo wako eh? Kwa hiyo upo tayari nikufanyie kwa lolote Subira? Yaani upo tayari kuwa na mimi? Upo tayari kivyovyote na mimi?
Ndiyo. Eh,
Yaani Subira, mimi nimefurahi sana Subira. Hebu njoo Subira, njoo nikupeleke nyumbani Subira. Yaani sitaki hata kuchelewa Subira, kwa sababu mimi nakupenda sana Subira.
basi sawa.
Hebu njoo basi Subira, njoo mpenzi wangu. Ah, Subira huyo jamani. Sasa umesikia Subira?
Hapa mimi nakupeleka kwanza kwa mama yangu kijiji.
Nimempa mahaba.
Alafu ndio nitakuja mganga kijiji. Mimi nakwenda kwa kijiji nitakuja kule kwa usinichongo huyu.
Mchawi mchawi, usimpe mwana kulia. Mchawi mchawi, usimpe mwana kama si mganga bwana. Huyo huyo aje mchawi.
Nyampalakacha.
Ah! Gaga Kindemba.
Yule mganga Kindemba baba. Hivi kwa nini unapenda kuingilia njia zangu sana?
Ah! Mimi naingilia njia zako wewe au wewe unaingilia njia zangu mimi?
Kumbe hujui. Yule mteja uliyomtibia alikuwa mteja wangu, inabidi mimi nimtibie. Kwa nini wewe umemtibia?
Hivyo vitu vya kawaida, kwani mteja akija na shida zake mimi namsaidia, ndo kazi yangu.
Ah, kwa vile unaniona chongo, leo nitakuonyesha.
Wewe kama unaweza kuonyesha nionyeshe. Wewe unajaribu eh?
Antena sipo seti ni chenga kwako sipendi tena, nimeseti umevunja.
Ndio mwanangu, kwambie kitu. Sio poa ni mwanangu.
Kama juzi kati tumekula mtambo pale, unajua umeleta mambo ya chikichuki ujue.
Sio hivyo wanangu, tunajua kutokana na vipi?
Wewe umenipanga tilitala mwanangu, tilitala utawala mazingira hapo, utakumetoka yako umekuja umenigeuka ujue madharau, ujue utakuja kutuntiana ujue.
Kuna msasa unajua mwanangu umepotea potea, hata ulivyopotea mimi hata sijui, dakika za mwisho nimechili, si unajua ile nimekaa.
So umechili mambo yako ujue unaletaga ujue.
Ah, oya Masela. Inakuwaje Masela?
Ah, blaza.
Ah, bwana Kido.
Vipi blaza? Oa.
Labda nikwambie ni kitu kimoja.
Ndio blaza, tuelekeze.
Yaani mimi hapa kuna mtoto, yaani
Yeah.
Hebu mwanangu tembeza sigara hii.
nimempata.
Tembeza kitu, tembeza kitu.
Mtoto? Yaani kuna mtoto nimempata. Yaani hiyo mesitumii kaka.
Hiyo unapiga? Ah, utumii kumbe.
Situmii.
Kwa hiyo umekuja kutuchola.
Haya.
Ah, sio kwa chola jamani.
Wewe kila siku unajua ukifika maskani ndo kazi yako ndo hiyo hiyo. Na leo hapo umekuja mgundini kazi yako ndo hiyo hiyo. Tukikupa kitu baadaye tukuvuta wewe uvute, lakini dakika za mwisho watu wanatuchola, tunatusoboda hadi mwanetu.
Ah, hamna kaka. Yaani kuna demu nimempata kaka. Sasa huyo demu huyo michongo yote naambiwa kuna mganga ndo kaniunganisha naye.
Oh, blaza. Ndio. Ah?
Lakini huyo mganga yani mlevi mlevi hivi.
Eh. Hadi
Nani?
Yaani huyo mganga mlevi mlevi ndo kaniunganisha naye, yani ndo nimepaka dawa kila kitu.
Ninapojua mimi uganga na pombe tofauti.
Mimi nakwambia yani mwanangu ile mimi nakwambia ni ukweli jamani, huyo mganga
Ah, huyo ni nomboy.
Ah, hamna. Mimi nakuja.
Ah, wewe. Ikishafika.
Sasa hivi salama tu, kwema.
Salama dada. Kwema.
Katika kupita kwangu nimesikia kuna kitu nakigusia swala la mganga. Sasa mimi nilikuwa na uhitaji kwa sababu mdogo wangu anaumwa. Alafu anachokiumwa nahisi itakuwa mambo hayo ya uganga uganga. Kwa hiyo gusia mganga nikaona hapa hapa ndio nipate njia na mimi labda nitapata ufumbuzi wowote. Naomba unisaidie kwa hilo.
Sasa dada, unajua labda mimi nikwambie tu ukweli. Huyo mganga tatizo mazingira yake ni mtu ambaye mlevi mlevi mganga mwenyewe. Sasa je, utamwamini? Sio nakupeleka pale mganga kwa mganga tena ukaanza tena kuleta mambo yako mengine.
Kwa jinsi nilivyokuwa na shida kakaangu juu ya huyo mdogo wangu, nitamwamini. Kwa hiyo nielekeze tu alipo ili mimi nifuate.
Basi sawa dada yangu. Huyo mganga bwana maarufu anaitwa Nyamparakacha. Huyo mganga anapatikana sehemu moja mabondeni mabondeni huko.
Ah, kule.
Kwa mzee Saidi Juma kule chini kabisa kwenye ile bonde.
Ndio, ndio.
Huku pembeni ukikata mkono wa kushoto kuna kama kiota kiota cha ndege hivi. Ye basi ndo anapatikana mitaa ile.
Ndio. Basi sawa, nishapaelewa tayari.
Basi sawa dadangu. Mimi nipo na masela dada.
Aya, haina shida. Haina shida.
Tunapiga mabange.
Haya.
Sawa dada.
Aya.
Ah, sawa dada. Ah. Wanacheza mapiano.
Ya vyalo unajua tena vijana.
Unajua
Mganga umempata mtu tumsikilize. Eh, brother mganga umempata.
mbona kwa tunacheka sometime moja, unajua unacheka kama mazuri. Eti mganga mlevi mlevi.
Wewe mganga hapa. Mtuelekeze kwanza.
Walevi na majini wapi na wapi?
Sasa ni tatizo mnanidharau, lakini kusema ukweli huyo mganga mimi kanitibia na ninapokuambia yule mtoto baada ya kumpa hiyo dawa alonipa mganga.